Kwa college, kwa university, nikachungwa pia katika kanisa nikiwa university nilikuwa naitwa bishop kwa sababu nilikuwa chairman ya CU yote kwa nchi. So I used to be called bishop. Na kwa hivyo ukiona wengi wetu sana wenye tuko katika uongozi, bila kanisa hatungefika hapa. Hata mnajua Professor Kindiki alikuwa pia chairman ya CU. Yeah, na mnajua baba yake Mzee Kindiki Daniel ni mzee wa kanisa, Reverend, ni pastor wa kanisa ya Methodist. Huwezi endaenda tu hivi. Hata rais kidogo tu sijui alipitania na wapi na kuwa reverend akaingia siasa, karibu akuwe yeye pia. So there is a lot that we can, if there is something. You see, I see sometimes some other church members encouraging or church leaders encouraging young people to be rebellious. That is not what I learned from Sunday school. I was taught properly in Sunday school to respect authority, and even when you challenge authority, to challenge with respect. I was never, never taught in Sunday school that I should fight my seniors or fight other people, not even my own. Hata watu wenye tuko the same age, we were taught the right way. And those who are taught the right way will last longer. Unfortunately, na nianzie hapo niseme, why tunatuonana sana kwa kanisa. I see some bishops are struggling, fighting with church members. Unajua sisi wale wanasiasa wenye mnaita hawa wanasiasa hawezi ongea kwa kanisa, ndio sisi members ya kanisa, ndio hii sisi wa Kristo, ya? Na si kila wakati nitakuja Meru. Nikipata kupata nafasi kuja Meru namna hii, ninapata nafasi moja ninaongea. Si kila siku nitakuja kanisa hiyo niongee kwa hiyo kanisa. Yenye inafaa tu sisi wote ambao tumepitia njia ya Mungu ni kwamba ukiongea kwa kanisa uongee maneno yenye inaweza jenga, sio yenye inatabomoa. Hiyo ndio the qualification ya kusimama katika kanisa. Pia nimekuja na Reverend Mairori ambaye kama yeye ni reverend, mimi niko chini yake kwa ureverend, lakini akisimamia mambo ya NACADA mimi niko juu yake. Na so ile maswali ulikuwa unasumbuana governor, unauliza reverend, reverend wachana na yeye, ni mimi, uliza mimi. Sasa next time usiweke reverend kwa kona, uliza mimi mambo ya Mwera. Na nasema kwamba tunapambana sana kuhakikisha kwamba, na vile reverend alisema hapa, tusaidiane sana sana kupambana na dawa ya kulevya na mambo ya pombe haramu, na hii yote inaumiza vijana wetu. Let me give you a very stark statistics. Some of the most young people who are actually struggling with managing their social media. Hata wale mnang'ang'ananga na hawa kwa social media, mnasema nataka kupigana na so and so, so and so amenitusi kwa social media. I can say this for the country to know without fear of contradiction. Most of the young people who are writing hateful messages kwa social media, most of them are struggling with mental health, which has been caused by abuse of drugs and abuse of alcohol. Sometimes we mtu mkubwa mzima unang'ang'ana, unatafuta hiyo mtu kwa social media, unasema amenitusi atusi, only to go and find this is a extremely destroyed young person. Hata atoki nyumba, ako tu nyumba na simu yake, akitusi leo nani, akiona nani ana trend, akiona nini. We are struggling with mental health which is occasioned by drugs and alcohol. Na tunasema, tukisema vile Reverend alisema kwa hapa, kama nyinyi viongozi, na nimeona wengi hapa sana wa kanisa zetu, mnapohubiria hawa watu, tusisahau kufikia wale ambao wanaumizwa na madawa ya kulevya na hii maneno ya pombe. And I request you, if you know in your neighborhood mama anapiga chang'aa ile mbaya, mwanabiashara anauza ile pombe haramu, usinyamaze, fichua kwa serikali. That is why unaona government officials are here. Speak to your chief. Na ndarudi hapa tuongee na machiefs wetu wote. The reason why government iko na chief na assistant chief is so that government iko na macho mpaka kwa kila nyumba katika Kenya mzima.
Na haiwezekani kwamba pombe haramu itaendelea kuuzwa kwa village yoyote bila chief kujua ama assistant chief. Na tumesema tukipata pombe haramu, madawa ya kulevya ambayo inauzwa kwa location ama sublocation yote yenye chief ako na haja report na ana written report kusema kwamba we need enforcement here, that chief will lose his job because he's sleeping, akiwacha watoto wetu wakiendelea kuumia. So I want to encourage our chiefs na assistant chiefs, kila mmoja kuwa serious, kuwa kama chiefs wa zamani. Usifanye tu kazi ya uchief na assistant chief ufikirie ni kwa sababu ni a normal job ya salary. Hiyo salary ya chief ni nothing. Kazi ya chief ni kubwa kuliko salary yake. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba there is a well-being in our locality. Na wewe governor, nikirudi tena tutakuja kuongea na wewe tuone kwamba wale wamekuwa licensed kuuza pombe na kuuza anything wasitumie hiyo license kuuza mapombe haramu. Tuhakikishe ya kwamba watu wetu wanaishi vizuri, and we will stand firm and we will fight all the cartels that are selling alcohol, drugs to our children, because we are losing a generation because of drugs and alcohol. And I say this, even as we struggle kusema, unajua saa hizi kila mtu tumewachiachilia. Sisi ni wazazi, sisi ndio wazazi wa maGen Z, including mimi na wazazi wengine wako hapa. Umejiwachilia kusema Gen Z tu wanataka kuongea, waje Gen Z waseme vile wanataka, waje wafanye vile wanataka. Hakuna kitu dunia hii. Freedom without control is dangerous for our society and for our children. Let us go back to our homes and talk to our children. Let us go. Kama wewe umekuja kanisa hapa, hakuna maana ya Ukristo yako ya Jumapili kama wewe hauna Bible study na watoto yako kwa nyumba yako na muombi kwa nyumba na uongeleshe watoto yako. If you have lost it in your house, there is no need to come here on Sunday and clap and jump if you cannot profess the same faith, if you are not leading the same faith in your house. Najua hamtapenda lakini ukweli. Yeah. My father when I was young, baba yangu alikuwa ananiambia nikikosea, because ni reverend. Sasa najua nikifika kanisa huko, mimi niko kwaya, ninapiga makofi na kudance. Sasa alikuwa very brutal. Akifika Bible study ya nyumbani jioni anasema, "Chumba, ulifanya makosa ile na ile ingine. Na hata tukifika kanisa leo na uende urukeruke huko mbele na useme Bwana asifiwe, si mimi najua tu ulifanya makosa." So I used to be very, so alikuwa anatuambia tuache mambo ya hypocrisy. Yeah? If we want to change our society, especially those of us calling ourselves Christians, the real change is not in Sunday service. Sunday service is for celebrations. The real change is in the Bible study in our houses as we speak to our children to guide them in the right path yenye tunataka iende isonge mbele. Na society yenye imelack guidance, kila mtu ni mkubwa, kila mtu anajiongoza, kila mtu ndio anajua, that society will be disorganized, it will be lost. And we don't want, and I want to say this because my reverend wako hapa. You go to Europe today, go to major cities where missionaries came from. Go to Edinburgh or Glasgow, or you go to London, or all those places where we got great missionaries that came here. You will find, and I went the other day to Edinburgh, you find the biggest churches inside the church itself is converted into a museum. And when visitors come, because many people come as visitors, there is a bar inside the biggest cathedrals in the city. And I'm saying this as reverends tukiwa hapa, and we are encouraging rebellion, we are encouraging bad behavior among our young people. We are preparing the future generation to have these churches we are building will in future become museums with bars inside, unless we take precaution, we learn from history and make sure that we are guiding the future generation to walk in the path of the Lord. Hiyo nitawaambia tu kwa sababu hata bila makofi, in fact the best message haihitaji makofi, inahitaji kuingia roho, kwa sababu vile Biblia inasema neno la Mungu ni kali kama upanga, inaingia mpaka inapasua Mfupa inaenda mpaka bone marrow. Hiyo ndio inafaa kusemwa. If we are going to become a country, if we are going to become a country that has order, my friend, forget about this thing you are answering the Chief of Defense Forces and the NIS Director. Those two gentlemen are speaking from information. They are warning you, they are warning your country, they are warning your future. You are making social media arguments here and politicians speaking out here and there. My friend, the future of a country needs order. Otherwise, there is a reason why this country is in peace. We could as well easily be in the same situation with our neighbors. We are not too special. We could be sitting in a refugee camp in another country. We have to warn ourselves as a nation that we must do our things in order. Tukifanya elections, kuna njia ya kwenda kutoa watu kwa viti. Mtu akikosea, kuna njia ya impeachment. Mtu akifanya hii, kuna mahali pa kushikwa na kufungwa. Yeah? Na nilikuwa naambia Muthoni hapa, alikuwa anasema ati sio, nilisikia akisema county commissioner, ukipata mtu shika weka ndani, Murkomen atatoa. Mimi nitatoa aje? Mtu mwenye anaharibu society huyo anaenda one way. Kazi yangu tu, kwa sababu bado mimi ni waziri wa prisons, ni kuhakikisha anapata maharagwe mzuri huko na chakula yenye atakuwa huko mpaka arekebike arudi kwa society. So I really wanted to dwell on that to say we really need as a society to move forward. I want to thank you, Governor, and congratulations on your appointment as a governor of Meru. This is my first time also to be with you or a governor in this term, in this county. And I want to say that tutafanya kazi pamoja. Tutafanya kazi pamoja. Tutakusaidia kwa sababu uko na short time to prove yourself. Yeah? Na sisi pia tukikusaidia utakuwa umetusaidia because we are partnering. The Constitution in Article 6 says that we must work together in consultation and in cooperation. Na I want to say our MCAs tutafanya kazi pamoja na tutashikana na nyinyi pamoja tupeleke Meru yetu iende mbele vile sisi tunafanya tayari na wabunge wa sehemu hii tukifanya kazi pamoja. Kwa mambo ya taifa letu, sisi tunaendeleza kazi ya taifa. Kwa upande wa security yetu tumesema namna hii ya kwamba even as I say we want order in our country, we want to make sure that hakuna criminal gangs wana operate in our cities, in our towns and our villages. Na some of these gangs wana encouragewa na siasa. Tumesema kila mwanasiasa akuwe na haki ya kufanya siasa yake, lakini si kuenda kurecruit vijana na kuweka pamoja wakitembea na panga na marungu na kupigia kelele mwenzake. Wewe kuja useme yako, wananchi ni wise, they will know what to do, uende. Mwingine aseme yake, umalize, uende. Sio mambo ya kupangiana panga, sijui rungu, sijui mawe. Tunataka nchi ikuwe na order ya kuhakikisha kwamba those criminal gangs are going to be dismantled. Tangu niingie ofisi nilisema from day one kwamba lazima tutoe hizi magangs. Kulikuwa na shida hapo Western, hapa mahali inaitwa Matungu, penye watu walienda kupigana mpaka kwa mazishi, unabury another person alafu wengine wanapelekwa mochari. Tukasema we don't want that, we want order in our society. Na kazi inaendelea huko huko Kwale. Mmeona hata kwa habari kuna vijana wengine walikuwa wanatembea wanajiita Panga Boys. Uliona jana kwa Mombasa 120 of them wamekuwa arrested, na huko Msambweni wengine wameshikwa. Sisi tutahakikisha kwamba all gangs that are operating in the country are going to be dismantled, and we are not going to give an opportunity to any politician to group people in the name of politics kwa sababu unataka kuharibu future ya taifa letu. Tutahakikisha hiyo imenyoroshwa. Ya pili, nataka niwaombe pia eswa nyinyi kanisa, mkifikia, tukikuwa kwa kanisa tufikie pia wale wako kwa mashinani. Kuna hizi itikadi ambayo inaharibu these traditions yenye inaharibu maisha ya wananchi. Kuna mliona jana ama juzi ati mtoto alikuwa analazimishwa kuoa mzee huko Wajir. Na I know those behaviors. That was one of the highlighted cases. But I know in many areas of our country kuna watu bado wanafanya hizo practices. Zingine wanajiita wanafanya mambo ya FGM. Zingine uliona ati mama anashikwa huko Kisii ati kwa sababu kuna traditional ya kusema lazima ashike mchanga aweke kwa kaburi ya Former husband yake ati ndio ionekane akuroka yeye ndio akakufa. You know, some things that don't make sense. We have said as security, we do not recognize any tradition that is in conflict with the law. If you are going to practice any of these practices, we are going to arrest you, as you've seen the arrests that have happened in those parts of the country, because there is no tradition that is sacred that is going to hurt the people of Kenya. Ninataka kusema pia kwamba mmeongea mambo ya cattle rustling na banditry. Kumekuwa na shida hapa Kerio Valley kutoka huko Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo, ikuje Laikipia mpaka hapa Samburu. Na kwa sababu ya hiyo shida ya hapo Samburu, especially Samburu East pale na pande za Isiolo, hiyo pressure ya hiyo banditry imekuja ku affect hapa Meru County. Na kuna wizi ya ng'ombe imekuwa ikiendelea kwa sehemu hii. Mimi nataka kushukuru sana our security team kutoka Julai mwaka jana mpaka leo, hiyo mambo ya banditry imeenda chini kabisa katika sehemu hii. Lakini bado kuna kidogo watu wanakuja kuiba ng'ombe kwa sehemu za Buuri hapa na sehemu za Igembe. Mimi na Tigania, ya upande wa Tigania East. Sehemu hizo tuko na challenge ya watu bado wanakuja kuiba ng'ombe. Mimi nimekuwa na mkutano Thursday pamoja na security chiefs wote, ikiwa na including your county commander hapa. Tulikuwa pale, thank you county commander, tumekuwa pale Laikipia North, Kirimon. Tukakubaliana kwamba tunataka sasa kulete base. Ile operation ilikuwa inasimamiwa kutoka huko Baringo Chemalingot, tumegawa mara mbili. Wale watabaki Chemalingot wataendelea na hiyo kazi. Tumeleta timu nyingine hapa Kirimon, itasimamiwa sasa kutoka hapo, ndio imalize hii shida yote yenye tuko hapa. Aswa ile shida tuko kwa Samburu East hapa, mahali inaitwa Mukogodo Forest, inashika ng'ombe inaibwa, inaenda kufichwa pale. Tumesema kwamba tutafungua pale majeshi yetu, rais ametoa amri, watapewa resources, wafungue mabarabara pale, na sisi tutaingia huko, mapolisi wetu wataingia ndani pale, and we will flush out those criminals. There will be no safe haven for those criminals kwa hiyo kona. Kwa hivyo nitakalia hii kazi mpaka ikue sasa hii valley na hii sehemu yote hii pastoralist areas, both hapa Eastern pale na huko Kerio Valley, tuondoe mambo ya wizi wa ng'ombe, kwa sababu tunataka nchi yetu isonge mbele. Hii mambo ya technology tutatumia sasa, hatutakuwa tunalazimisha ati polisi lazima afike pale ndio aone kuna mwizi ama hapana. Tutalete machines yenye inaenda tu kuangalia wamekaa wapi na wanakaa namna gani, alafu tutumie kitu kingine tena kuwafikia ndio watu wasalimie, na tunaanguka nayo vile mlisema nianguke nayo. So we will make sure that we deal with banditry using modern techniques and technology, and I assure the country that we are up to the task. We have the ability, we have the know-how, we have the human resource. We will make sure that we sort out this problem. And I have heard your voice, mmesema, mimi nafurahi sana nikifika mahali na wanasema askari fulani anafanya kazi mzuri, commissioner fulani anafanya kazi mzuri. Nimefurahia sana viongozi wa Meru na wale wa hapa, mmesema askari mwenye wamekuwa hapa, wamekuwa wakisimamia hiyo kazi, wanafanya kazi mzuri, na mngependa mkae na hawa, muendelee na hawa. Kwa hivyo tutaangalia waendelee kidogo, lakini pia kama mtu anafanya kazi mzuri lazima afunze wengine wafanye kazi mzuri, ndio isikuwe peke yake ndio anafanya kazi mzuri. Ya? Na unajua ule mwenye anafanya kazi mzuri huyo ndio anachukuliwa kwenda kufanya kazi ngumu upande mwingine. Lakini kama vile mmesema, mpaka tumalize ile kazi iko hapa, mtaendelea kukaa na yeye wakati tunajaribu kuhakikisha kwamba hiyo kazi imeenda mbele. Kwa hivyo mimi nataka kusema hiyo kazi tutaipeleka mbele. Kuna pia shida hapa ya mambo ya mashamba. Kidogo watu wanapigania shamba hapa kati yenu Meru hapa county na Tharaka Nithi county. Sasa nyinyi msikie, former minister ya interior ni nani siku hizi? Si ni deputy president? Anatoka wapi? Sa anatoka hapa? Si ni mtu ya Meru? Mnataka kuaibisha yeye? Mambo ya shamba, ya kupigania shamba, haipiganiwi na panga na arrows na bunduki. Hapana, kuna njia. County commissioner ako tayari kuita barasa na chief Na watu waongee. Hata hakuna haja kukimbia kotini. Kotini unaweza kaa kotini miaka 10 ama 20. Maliza na wazee na county commissioner na nani, tunamaliza mambo ya shamba na watu waishi pamoja vizuri. Ile yenye mnaona mnapigania sana, mkubaliani, mnapatia serikali tujenge shule, ndio kila mtu aende hapo afaidike. Tumeelewana? So all these disputes, our county commissioner of Tharaka Nithi na county commissioner ya hapa wataketi waite baraza. Hatutaki wananchi wapigane na hatutaki uhasama. Serikali ya Kenya namba 2, kiongozi wa kutoka wa Kenya mzima anatoka sehemu hii, na ninataka tuonyeshe yeye pia heshima vile tunaweza kusuluhisha mambo yetu hapa ya mambo ya land issues. Kwa hivyo mimi nimeombwa na wabunge hawa, tumeketi na hawa mambo ya administrative units, tumeketi na hawa tayari, tumekubaliana we will come and roll them out. Tumekaa na Mheshimiwa Daud hapa na waheshimiwa wenzake hata juzi, hata mkutano mwingine itafanyika next week, tukubaliana na zile zenye haijakuwa gazetted, na mimi nitarudi kufanya inauguration kama vile nilikuwa siku ile nyingine na Mheshimiwa Mwiti, na tulifanya ile new sub county katika Imenti South. Tutafanya hivyo kukuja kumalizia zote ambazo ziko sehemu hii ili tuweze tukapeleka ziende mbele. Kwa hivyo ninawapenda watu wa Meru, nyinyi ni watu wazuri. Nyinyi mmeona gavana wenu ameomba mambo mengi sana. Amesema mambo ya cancer center, mambo ya land issues. Mheshimiwa Rais atakuwa na nyinyi wiki huu na yeye atajibu mambo haya yote. Mimi nitafikisha nikimwambia ile ulikuwa umekaa na viongozi na mmekubaliana, enda umalize na hawa wanakungojea. Rais mwenyewe atakuja hapa, nyinyi mtajadiliana. Na watu wa Meru wamesema kama vile kuna sehemu zingine kwa Kenya ambayo rais akienda anakaa analala na inakuwa ni state lodge, wanaenda kuambia rais mambo yao. Watu wa Meru pia walituambia juzi, tunataka state lodge yetu ya Meru hapa, yeah? Na tayari mmetoa shamba. Sasa tutafanya hiyo budgeting process tuhakikishe kwamba hiyo imejengwa, na tutaharakisha ndio rais akuwe anakuja hapa, watu wa Meru wanaenda kuambia mambo yake, mambo yao, alafu anasuluhisha akiwa na ninyi. Kwa hivyo tunawapenda, Mungu awabariki, Mungu awapatie neema, tushikane pamoja, tupeleke nchi yetu mbele. Kanisa ninawapenda, tunapenda kazi yenye mnafanya, na mimi nitashikana na nyinyi tukisonga mbele kuhakikisha taifa letu imeenda mbele zaidi. Kwa hivyo Mungu awabariki. Nikirudi nipeleke nini? Nipeleke salamu, si namna hiyo? Wacha nipeleke salamu kwa rais nikiwaambia kwamba nyinyi mnamngojea. Ya, na pia mnamngojea naibu wa rais namna hiyo. Na mnajua naibu rais ni mtu mzuri sana. Mnajua Kindiki kweli? Nyinyi hamjui Kindiki. Alikuwa mwalimu yangu. Mimi ndio namjua sana. Alikuwa hata supervisor ya bibi yangu kwa dissertation yake. Kwa sababu kama vile governor amefanya, yeye ameenda huko Rift Valley akachukua bibi. Mimi nilikuja hata hii mlima nikachukua bibi pia. Yeah? Na ni mtu mzuri sana. Na nyinyi mkifanya kazi na yeye mtajua hivi karibuni sana kwamba ni mtu mchapakazi, mtu mwenye ako na focus, na tangu aingie ofisi kwa miezi 3 iliyopita amesaidia rais sana kuweka mipango ya serikali irudi vizuri. Na mtaona makontrakta ya barabara watarudi, mtaona mambo ya SHA italainishwa, mtaona mambo ya housing ikisonga, mtaona mambo hii ya agriculture ikienda mbele, kwa sababu when the government is united and as a leaders who are focused with the support, with His Excellency having the support of a focused deputy president, you will see how our country is able to go forward. And that is really what we need as a nation. Ninawapenda sana, Mungu awabariki, asanteni sana. Please be seated. Nimeambiwa bas nimeambiwa please just be seated. Nimeambiwa ya kwamba tungetaka kutoa matoleo yetu. Wacha nisiseme uongo hapa. Ukiniita harambee mahali na uniambie toa kwa siri, hatutatoa. Wacha niseme kwa nini. Kwa sababu hii pesa tunatoa ni accountability. Kuna mahali utaambiwa toa kwa siri, alafu urudi after one year unakuja kuuliza kanisa iko wapi? Hakuna kanisa. Kwa sababu members hawakujua ni shilingi ngapi.